Ya uhitaji wa moyo wake. Ee Mungu, katende sasa na haki yako. Asante kwa ajili ya mgeni wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa ajili ya kutuletea habari njema. Nasi Mungu tunatamani kusikia habari njema kwenye maisha yetu, maana ile kufufuka kuzaliwa kwako tu ni habari njema masikioni mwetu. Ee Mungu, ikawe njema ibada hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ya kwamba ataenda kuchukua nafasi na kuhudumia mkutano huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote tukijikabidhi mikononi mwako. Amen.
Mlima, lakini Mungu ametuleta mahali hapa, tutakuwa na kanisa kubwa. Haya maneno niliyasema nikiwa kama hivi nilivyosimama leo. Haleluya! Leo macho yangu yameona utimilifu wa neno la kinabii nililolisema madhabahuni mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeuona mkono wa Mungu juu ya wanasafina. Mungu awabariki sana. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Leo tunazungumza ni kipindi cha kuzaliwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 2 mstari mmoja wa 5. Andiko linasema hivi: enyi nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Enyi nyumba ya Israeli, njoni twende katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni neno la Nabii Isaya. Nabii Isaya. Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu. Miaka hii tuna manabii wa watu. Sasa nataka tutofautishe nabii wa Mungu alikuwa ni mtu wa namna gani na manabii wa watu wako na namna gani. Haleluya. Jambo la kwanza, nabii wa Mungu akitoa unabii alikuwa hasubiri matokeo, alikuwa hasubiri chochote, alikuwa hasubiri ujumbe mwingine. Yeye akishatoa unabii aliendelea na safari, kwa sababu alisema agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo tumesikia habari ya manabii wanaocheza na saikolojia ya watu, saikolojia ya mtu anapojua huyu ana changamoto fulani, anaingia kutoa unabii, na akitoa unabii anahitaji na sadaka kubwa ili unabii wake uendelee. Ni tofauti moja ambayo inaonyesha nabii wa Mungu na nabii wa leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nabii wa Mungu alipeleka ujumbe pale tu ambapo Mungu alimwagiza kutoa ujumbe wa kwake, aidha kwenye familia fulani au kwenye utawala fulani au kwenye eneo fulani. Nabii alipewa ujumbe wa kupeleka mahali pale. Akishapeleka ujumbe, alikuwa asubiri waite vikao, alikuwa asubiri waanze kukaa, waanze kujadili, waanze kupata tathmini, wachukue hatua. No, yeye akishatoa ujumbe aliendelea kwenda kufanya kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jina la Isaya maana yake nini? Jina la Isaya ni wokovu wa Mungu. Maana yake ni wokovu wa Mungu. Kwa Isaya amelipewa jina hilo kwa maana ya kwamba atapeleka habari njema ya maandalizi ya watu kumjua Mungu ili wao watambue. Na kabla ya kuja Yesu Kristo alitangulia kutengeneza mazingira ya habari za ufalme wa Mungu. Kwa Isaya ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya alifanya kazi kipindi Wafalme wa aina nne. Mfalme wa kwanza alikuwa Uzia. Ndio maana ukisoma kifungu cha kwanza nasema katika baada ya kufa Uzia nilimuona Mungu. Sasa alifanya kazi na mfalme Uzia, akafanya kazi na mfalme Yothamu, akafanya kazi na mfalme Ahazi, mwisho alimalizia kufanya kazi na mfalme Hezekia. Nataka niseme, ukijitoa kufanya kazi ya Mungu miaka ile ili ukubaliane na litakalotokea mbele yako, ama zao ama zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwishoni historia ya Isaya, Isaya alikufa kwa kukatwa na msumeno. Hakuuawa kwa magonjwa, hakuuawa kwa namna yoyote kama wengine walivyopigwa mawe, wengine walipigwa mijeledi. Yeye aliuawa kwa kukatwa msumeno, vipande viwili vilitokea. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu alipeleka Injili, kwa sababu alipeleka ujumbe wa Mungu, kwa sababu alipeleka wokovu. Na watu hawapendi habari ya wokovu, wanatamani waishi hafu hafu, 50-50. Manake anataka huko aweko, anataka na huko aweko, huko aheshimike na huko aheshimike. Mungu hapendi watu waliojichanganya, anataka waliokubaliana. Kama ni moto uwe moto 100%, kama ni baridi achague kuwa baridi 100%. Ndivyo Mungu anataka kuona jina lako linaandikwa wapi. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika Ufunuo imeandikwa mbinguni kuna vitabu viwili, kitabu cha uzima na kitabu cha mauti. Sasa mtu asipopatikana upande wa mauti, huyu ndiye atakayepatikana kwenye upande wa uzima, ndiko majina yameandikwa. Usali usisali, kuna mahali jina lako limeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Isaya aliishi mji wa Yerusalemu, aliishi mji wa Yerusalemu. Biblia ndivyo inavyoandika. Aliishi hapo, lakini madhambi yaliyokuwa yanafanyika mahali pale, madhambi yalikuwa yanafanyika, watu walikuwa wanafanya madhambi ya uwazi uwazi, lakini wakishaambiwa walikuwa wanachukiwa manabii na wanatengenezewa skendo ya mauaji. Usije ukafikiri mauaji yameanza leo. Hayajaanza leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Isaya alifanya kazi ya ushauri wa wafalme, maana mfalme alikuwa ndiye mwamuzi wa mwisho kama rais, na alikuwa mshauri wake. Akienda pale kwenye kiti cha mfalme, anaenda kumwambia nchi hii Mungu amesema. Anamwambia wazi, anaambia hiyo njia unayoielekea acha, watu wako wataangamia. Mungu amesema 1, 2, 3. Haleluya, haleluya. Huyo ndio nabii wa Mungu. Hakuna kuangalia ukubwa wa cheo wala hamna kuangalia kitu chochote. Sasa hivi hata watu wakialikwa tu kwenye vikao vya wakubwa, mradi kuna bahasha, hawasemi chochote. Haleluya. Wangapi mmewahi kualikwa kwa mkuu wa mkoa? Wangapi mmewahi kualikwa kwa mkuu wa mkoa? Hamna aliyewahi kualikwa kwa mkuu wa mkoa. Sasa ukialikwa na rais, anakuambia wewe leo utakuwa mjumbe kwenye mkutano huu, rais anakuja au waziri mkuu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Au waziri yoyote. Wangapi wamewahi kualikwa kwenye vikao vya waziri yoyote? Haleluya, haleluya. Kuna jambo nataka nikwambie mtu wa Mungu. Haki ambayo Mungu ameiweka kwako kama nabii, mahali popote ukisimama, wakikupa nafasi kwamba na wewe leo unasema, maana kuna mahali kwa cheo chako wanasema tunataka utoe ujumbe, mahali pengine wanasema aliye na wazo. Kama una wazo rohoni kuna kwambia useme jambo hili, usiogope kwamba uko mazingira gani, sema ili utatue tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mwaka huu nilialikwa mahali fulani, sisemi kwa maiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie, nabii kazi yake ilikuwa hataki rushwa, hataki ushauri, yeye amepewa afikishe ujumbe. Mungu alikuwa anaangalia matokeo ya ujumbe aliyouleta na watu wanaotii. Turudi sasa kwenye ujumbe wa leo. Mambo mengi ningeweza kuzungumza. Haleluya. Haleluya. Na Isaya alianza huduma yake baada ya kufa mfalume Uzia mwaka 740 kabla ya Kristo. Sasa kwa nini tunapewa ujumbe? Anasema hivi, huu mstari nimeupenda sana, mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 5, Isaya ile 2. Enyi nyumba ya Israeli, njoni twendeni katika nuru ya Bwana. Full stop. Jana tulikuwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Kazi ya Kristo ni kuingia kwenye maisha ya mtu, afanye mkataba, afanye maagano, afanye mapatano, aondoe vile ambavyo haviendani na kuwa mtu wa Kristo. Maana unaposema mimi ni Kristo, maana yake ni wa Kristo, umepatana na maisha ya Ukristo. Kwa hiyo Yesu ameingia ndani yako, ameondoa yale ambayo hayapatani na Kristo, ameweka yanayopatana na Kristo, ndipo unasema mimi ni Mkristo. Ndio maana Isaya anasema njoni twendeni katika nuru ya Bwana, ili giza liondoke, ili yote makando kando yaondoke, ili mtu ambaye hajawahi kuona utofauti na msaada wa Yesu Kristo aone msaada wa Yesu Kristo akimfanyia mabadiliko ndani yake. Kama unaenda hali hiyo hiyo mwaka 2004, 2005, 2006 ukaenda hivyo hivyo, sawa na kwamba unapiga debe lisilo na sababu. Njoni twende katika nuru ya Bwana. Aingie Kristo ndani ya maisha yako, aingie Kristo. Kristo akiingia atafanya mkataba wa maisha yako na maisha ya kwake, maana yeye ndiye atakayeongoza maisha yako. Kama kuna ubaya anasema stop, usiende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo, sisi kule kwa Wayahudi kule nyumbani kule, ikifika siku kama hiyo tarehe 24 jioni, sijui tulikuwa tunarudi nyumbani saa 7, wakati tunazunguka kwenye nyumba za watu, Yesu Yesu mwe hapa pigwe, hapa pigwe kondi twana malijongorofu. Yaani mnatafuta, kila mtu anatafuta ngoma anayoijua, mwenye kubeba debe, mwenye kubeba chochote, mradi kinamtukuza Mungu. Kwa hiyo unashangaa mnaweka kwanza watatu, mwisho mkawa watu 40, kundi kubwa, mkianza kuimba hata wengine mnapokea vigeregere. Hapa pigwe, amezaliwa. Maana yake nini? Anabadilisha mpaka mtazamo. Haleluya. Mafundi cherehani, punga mkono namna hii. Mafundi cherehani, mjomba, punga mkono. Umeonaje Christmas ulikuwa unalala usingizi? Usingizi umeonja jana. Maana na watu wanaleta tena, wanataka kutoka Christmas. Haleluya. Yaani wanataka watoke Christmas. Wengine pilau hazijapikwa wiki 3, lakini jana ilipikwa pilau. Kwa maana yake Kristo anabadilisha mazingira kuanzia nyumbani, kwenye viti, mpaka vyakula na vinywaji vinanyweka. Jana wauza maduka, kila nyumba ilienda kreti ya soda. Nini? Kristo analeta furaha, hata matumbo yanafurahi kwamba leo tuna Yesu. Ameingia ndani yetu. Oh, ninataka nikwambie mtu wa Mungu, sisi maisha yaliyopita, ishi na Kristo. Fungua mlango wako. Yeye hatumii nguvu kuingia, anasimama mlangoni anabisha, na andiko linasema atakayefungua nitaingia kwake, nitakula naye. Atakayefungua nitaingia kwake, nitakula naye.
Mtukuza Mungu, mtashiriki pamoja, utamuinua. Naomba Mungu akusaidie mwaka huu unapomaliza, ubadilike maisha ndugu yangu, usiende kwa mazoea, usiwe Mkristo wa mazoea. Hata kanisa la Moravian tumelidhalilisha. Hata mkienda kwenye maeneo ya wengine wanaonyesha utisho wa Mungu, sisi wa Moravian ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, Isaya nabii mtumishi wa Mungu aliuawa na mfalme mmoja mwovu, Manase. Manase ndio aliyesababisha Isaya auawe. Aliuawa kwa kukata msumeno, msumeno ambao haukati mara moja, unaenda sha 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 sha. Aliuawa akijitazama, lakini hakuacha kulitaja jina la Bwana. Hakuacha kulitaja jina la Bwana. Hakuacha kulitaja jina la Bwana. Naomba tusimseme Yesu kama mazoea, tumseme Yesu aliyoko ndani, aliyebadilisha maisha yetu. Hata wewe ukisema maisha ya zamani nilikuwa hivi, leo niko hapa, hata watu uliokuwa nao kule waseme kweli Yesu yuko kwako. Haleluya. Sio kusema tu mdomoni, matendo yaonyeshe kwamba kweli una Yesu aliyekubadilisha. Usiwe yule yule wa mwaka jana na mwaka juzi, unashangaa unabaki hivyo hivyo, hautabadilika. Wangapi wanayajua mawe ya mtoni? Mawe ya mtoni. Haleluya. Mimi nilikuwa mtundu sana. Wanaoyajua mawe ya mtoni, wasiojua nakupa homework leo. Haleluya. Katafute jiwe, utafute jiwe ambalo ni laini pembeni mle, laini kama moyo wa mtu. Moyo wa mtu hauna koko lolote. Sawa? Ukalichukue, chota maji. Chota maji ujaze ndoo, alafu litumbukize mle, likae siku 7. Alafu lile jiwe chukua nyundo ya kilo 10 lipasue, uone kama litakuwa limelowana ndani. Kuna watu wana mioyo ya mawe, na Biblia imesema, ukisoma Ezekieli, Biblia inasema, Mungu anasema nitaondoa mioyo ya mawe, nitatia mioyo ya nyama. Maana yake ndani ya mtu moyo wake unafananishwa na jiwe. Ndio maana watu wengine hawabadiliki, hata dhambi hawachi, yamekuwa mawe ya mtoni. Mungu anasema akiingia ndani atabadilisha lile ni moyo la jiwe, atabadilisha, ataweka moyo wa nyama. Utapokea ujumbe wa Mungu, utapokea hofu ya Mungu, utapokea kazi za Mungu bila mashaka, maana ile moyo utakuwa umetengenezwa, umekuwa laini. Moyo wa jiwe atauhamisha, anatia moyo wa nyama. Mungu akubariki.